Maandalizi so far yanakwenda vizuri, kila kitu iko under control na tumeshapanga viingilio vya mchezo huu wa Januari 6 na tayari tumeona tuweke punguzo kidogo kwa maana ya discount, hususan kwa mzunguko na VIP B na C. Kiingilio cha awali kilipangwa shilingi 7,000 lakini hivi sasa kitakuwa shilingi 5,000. Lakini pia VIP B na C kilipangwa kiwe shilingi 20,000 lakini kitakuwa 15,000. Sharti lake ni kwamba ununue sasa kupitia kwenye mtandao wako wa simu kabla ya Jumatatu. Baada ya hapo vituoni na siku ya mchezo wenyewe kiingilio kitakuwa kile kile 7,000 na 20,000 kwa maana ya mzunguko na VIP B na C. 40,000 itakuwa ni VIP A, lakini 150,000 itakuwa ni kwa ajili ya watu wa Platinums. Mambo mengine yote yako sawa. Unajua sio kwamba tuna ari tu, lakini tunataka tuthibitishie umma wa Afrika, umma wa Watanzania kwamba Simba kucheza group stage ni kawaida yetu. Mwaka jana tulikosa, tunajua tamu na chungu ya kucheza Champions League. Hatuwezi kukubali tena. Tunajua mechi haitakuwa nyepesi, hatutawadharau Platinums, lakini muwe na imani kwamba tutafuzu. Simba sio timu tena ambayo inatakiwa isicheze Champions League kwenye group stage. Target ipo na msemo wetu wa safari hii war in dar, kwa maana hawatoki, tunamaanisha kweli kweli. Kikubwa ni dua na sala za Watanzania ili hatimaye tuweze kufika pale ambapo malengo yetu yanataka. Tumwandikia shirikisho la mpira barani Afrika CAF tukiomba ongezeko la idadi ya washabiki. Mwanzo walitupa 50%, lakini tumeomba kutokana na hali ya nchi yetu na usalama wa afya za Watanzania, tumeomba tuongezewe hiyo idadi ya watu. Bado hawajatujibu, nadhani katika siku mbili hizi watatujibu. Wakitujibu kwamba tumeturuhusu 100%, tunapeleka 100%. Ndio target hiyo. Tunataka tu sio tu tujaze uwanja, lakini tunataka wale washabiki ndio watoe ile hamasa. Unajua Simba always, na msemo wangu unasema star wa Simba sio Clatous Chama, star wa Simba sio Aishi Manula, star wa Simba ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo mshabiki ndio tunamtegemea, ndio maana umeona tumemwekea punguzo la bei ya kuingia uwanjani, sababu tunamtarajia yeye, support yake ndio itakayoleta amsha amsha kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo tumewaomba wenzetu shirikisho la CAF waone kwa sababu ya hali ya nchi yetu, hapa hakuna mlipuko, hakuna corona, kwa nini wasitupe nafasi? Nadhani wataona wenyewe CAF, na bila shaka wakitupa hiyo tutafurahia sana, tutashukuru na tutaongeza nguvu ya hamasa. Kikubwa kila Mtanzania aone fahari kwa ajili ya mchezo huo. Tukishinda brothers, mwakani tunawakokota na wenzetu, kwa sababu sisi tutakuwa tena mabingwa wa nchi hii. Kwa hiyo tutachukua tena ubingwa wetu. Kwa hiyo tukitolewa mwakani tutarudi tena sisi, lakini tukishinda sisi, tukifuzu kwenye mashindano, tutakokota Yanga, tutakokota Azam, tutakokota Namungo, tutakokota kama watu saba tutakwenda nao. Sasa wakiacha kubisha wanasema tu peke yao hawataki Simba iende, mwakani tutarudi tena. Yes, tutachukua tena ubingwa kwa sababu sisi tumejipanga 10 years back to back. Kwa hiyo bora watuombee, hiari ni hawa, aidha watuombee tuwe mabingwa, aidha watuombee tufuzu. Wakikataa zote, maana mwakani tunarudi tena. Simba itachukua ubingwa wa Tanzania 10 years back to back. Kwa hiyo tutacheza kombe la Afrika miaka 10 mfululizo. Lakini tungependa tuwakokote wenzetu, mwaka juzi tuliwakokota. Sasa wasiache ubishi, waje watushangilie. Sisi ndio mabingwa wao, nchi hii bingwa mmoja, rais nchi mmoja Magufuli, umesikia bwana, mkurugenzi wa Azam TV mmoja Tido Mhando, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Kunenge, anakuwa mmoja mmoja, na bingwa wa nchini mmoja tu, Simba.